Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tutaitumia pia nafasi hii kwa munasaba huu kumtanabahisha kijana yule Said wa Mamburui na kuwatanabahisha Waislamu. Kijana huyu Said wa Mamburui alialikwa Pangani katika hadhara ya Maulid na akapata nafasi ya kusema. Katika mambo aliyoyasema wakati anatetea bid'a zake, alisema kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, kwa maana yeye ameichukua hadithi au lafdhi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, akaamua kupitia hadithi hiyo hiyo ambayo iko wazi katika kukataza bid'a na uzushi, lakini akaitumia hadithi hiyo kutaka kutetea bid'a kama kawaida yake kwa kutumia lugha, yani si kwa usahihi, anabaisha ni uongo, kwa sababu hana aliyemtangulia katika ulama wa lugha, ulama wa sheria, wanawazuoni wanaofasiri hadithi waliopita mapito yake. Ni mambo anayazua yeye au achukua kwa waongo wenzie au wakubwa wake katika uongo, anaochukua maneno huko. Kwa hiyo akasema Mtume hakusema ma laysa fihi. Mtume katumia harfu ya jarri moja, ma laysa minhu, na kuna tofauti kati ya zaidun min alqaumi na zaidun fil qaumi.
Sasa dini imekamilika, haina nuksani fil awarid, manake hata kitakachozushwa nje ya baada ya mtume kitatizamwa, je, chaingia kule? Na ndio maana aya hii yatiliwa nguvu na hadithi niliyotanguliza nikisema kwa mtume akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Mtume hakusema ma laysa fihi, mtume hakusema ma laysa fihi, mtume hakusema ma laysa fihi. Katika harfu moja ya jari mtume akaitanguliza, akaitilia nguvu aya tuliyotanguliza. Manake pana farqi baina ya kusema zaidun fil qaumi wa zaidun min al qaumi. Tuwezekana tumekusanyika sote hapa, kisha Zaidi yuko katikati hapa. Nikikuuliza vipi Zaidi, utaniambia Zaidun fil qaum, Zaidi yuko katikati ya sababu maana ya dharfia. Lakini Zaidi huyu huyu inawezekana yuko kule kando. Nikwambia vipi ule Zaidi, utaniambia min alqaumi, yani yuko kule lakini pamoja na watu wale wale wa Mombasa, ama sivyo? Tuwezekana watu wa Mombasa tuko hapa, mimi nimesimama pale, lakini ukamwambia Saidun min alqaum, yani Saidi yule pia yuko pamoja na hawa hawa wa Mombasa. Sasa mtume ndo akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, manake inawezekana alyawma akmaltu lakum dinakum, lakini watu wakaja kukazuka mambo, lakini yale mambo ni minadini. Ndio mtume akakataza ma laysa minhu, sio ma laysa fihi, na kwa kutilia mkazo ikawa maana haya yatiliwa mkazo na man sanna fil islami sunnatan hasana.
Akaendelea kusema sina haja kupatiliza, mimi tu nataka kumthibitishia kwamba hadithi hii kwa tamko hili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, tamko hili Mtume sallam amelitamka. Hadithi hii kwa lafdhi hii imekuja inda al-Bukhari wa inda Abi Daud, imekuja hadithi hii. Al-Imam al-Bukhari ameitaja hadithi kwa tamko hili, hadithi nambari 2697. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا يعقوب قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. Hadithi hiyo. Lakini pia hadithi hii ameitaja al-Imamu Abu Daud, hadithi nambari 4595. قال الإمام أبو داود رحمه الله حدثنا محمد بن صباح البزاز قال حدثنا إبراهيم بن سعد حا وحدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن جعفر المخرمي وإبراهيم بن سعد عن سعد بن إبراهيم عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. Yatosha kwamba matamko haya au tamko hili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi imekuja katika kitabu Sahih Bukhari, imekutajia nambari ya hadithi na pia Sunan Abi Daud. Kwa hiyo wewe kijana, pale uliposema mtume hakusema,
Mtume hakusema ma laysa fihi. Mtume hakusema ma laysa fihi. Mtume hakusema ma laysa fihi.
umeingia katika moja ya mashimo mawili, umedumbukia katika moja ya mashimo mawili. Ima umeingia katika shimo la kuzungumza mambo yanayohusiana na dini bila ilmu. Hili ni jambo baya, jambo hili ni muharram, limeharamishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema ewe Muhammad, hakika si vinginevyo Allah ameharamisha fawahish za wazi na za batini. Allah ameharamisha madhambi, ameharamisha baghi, Allah ameharamisha kumshirikisha yeye. Ni haramu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo aliyoharamisha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hii ndio mahali shahid, kuzungumza yanayohusiana na Allah, kuzungumza juu ya Allah, kuzungumza kuhusiana na dini ya Allah, kuzungumza kuhusiana na bwana mtume, kuzungumza kwa ujumla kuhusiana na dini ya Allah pasi na ilmu. Hili jambo amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, na aya ziko nyingi, yatosha aya moja, sababu sijaamua kurefusha maneno. Na hadithi zipo mbalimbali zinazokataza kuzungumza pasi na ilmu. Lakini kama hukuingia katika shimo hilo, utakuwa umeingia katika shimo jingine, shimo la kusema mtume hakusema hali ya kuwa mtume kasema, sababu utakuwa umemkadhibisha Rasul alayhi salatu wassalam, au umeiradi na kuipinga hadithi iliyokuwa sahihi. Tamko limekuja la wazi kabisa, na hilo pia ni jambo baya. Wanawazuoni jambo hilo wamelitaja. Katika waliozungumza ni Al-Allama Ibn al-Wazir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Awasim wal-Qawasim, mjalad wa pili ukurasa wa 274. Anasemaje al-Imam Al-Allama Ibn al-Wazir? At-takdhibu li hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ma'a al-ilmi annahu hadithuhu kufrun sarihun. Kukadhibisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huku mtu ana elimu au pamoja na kujua kwamba hiyo ni hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni kufru ya wazi. Hiyo ni kufru ya wazi. Kwa hiyo ima wewe wafahamu hadithi hii ipo lakini umekadhibisha, hiyo ni kufru. Ikiwa ufahamu, manake ulikuwa hutakiwi kuzungumza kwa sababu huna ufahamu, huna ilmu na jambo hilo. Kwa hiyo tunakutaka sisi wewe urudi kwa Allah, utaraja mbele ya watu, kwa sababu umezungumza mbele ya watu na umeiacha hadhira pale imeondoka kwamba mtume hakusema laisa fihi, hadi ya kuwa mtume kasema. Ima ulizungumza bila ilmu, taraja kwa hilo na waambie Waislamu kwamba bwana hadithi ipo, au wewe umezungumza ukiwa wajua lakini umeamua kwa maksudi kusema mtume hakusema hali ya kuwa kasema, na hilo pia watakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na toba yake wewe waijua, sababu jambo hilo ni kufuru ya wazi, toba yake wewe waijua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe juu ya manhaji salaf. Allah atupe nguvu kuitetea hii manhaji salaf na hii da'watu salafia, kwa sababu hii ndio haki na ndio Uislamu sahihi safi usiokuwa na shawaib alotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliuacha kwa masahaba kama alivyosema, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Lakini pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awaafikishe na kuwaongoza Waislamu ambao hawafaati manhaji salaf Hawaijui manhaji salaf. Allah awafahamishe hii manhaji salaf na awaafikishe kufaata manhaji salaf, njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwani hii ni neema kubwa, ni neema kubwa kuijua manhaji salaf na kuifata manhaji salaf, na asiyokuwa katika neema hii yupo katika nakama kubwa. Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.